Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Ninamshukuru Mungu kwa neema yake iliyoniwezesha kusimama mahali hapa, neema yake iliyo juu ya baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, ambayo imenipa kibali na mimi leo nimekuwa wa kushuhudia kwa mara nyingine katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyoyafanya kwangu na kwa familia yangu, watoto wangu. Kwa kweli ni Mungu tu ambaye amefanya. Kwa hiyo nimeona inanipasa nimshukuru na nitangaze wema wake katikati ya kanisa. Amen.
Amen.
Nilikuja mahali hapa mwaka 2022 mwezi wa 7. Mwezi wa 9 nikapata kibali cha kupata visa, nikasafiri kwenda Marekani ambako kuna watoto wangu walikuwepo kule wawili. Wakati naenda nilibeba brochure, nikabeba na mgololi ambao ule tunatumia shuka lile tunatumika kwenye maombi Prayer Mountain. Kwa nilienda navyo, nilienda tu na hand luggage, sikuendaga na mzigo mkubwa. Lakini nilibeba mgololi na nilibeba brochure nyingi nyingi. Kwa hiyo nilipofika kwa watoto wangu nika introduce kuhusu hizo brochure, na tukawa tuna taratibu za kusoma brochure kila siku kabla ya kulala. Ni vijana wa kiume, mmoja alikuwa na miaka 23, mwingine 19. Kwa hiyo ni vijana wadogo kwa nchi kama Marekani. Sikujua wanaishi maisha gani zaidi kwa tukawa tuna taratibu ya kusoma brochure kila siku jioni. Nilipofika walikuwa wanafanya kazi. Maisha ya kule pamoja na kwamba unasoma, lakini pia inabidi uwe na kitu unafanya ili kumiti gharama za maisha, kwa sababu gharama zake ni kubwa sana ukilinganisha na gharama zetu. Kwa hiyo wana ubize fulani. Kwa hiyo kuna wakati wanarudi usiku, labda usiku sana wamechoka, lakini nakuwa nawasisitiza bado inabidi tusome brochure.
Amen.
Na tulikuwa tuna brochure nyingine za Kiingereza, nyingine za Kiswahili, saa nyingine wanakuja na wageni wao, tunasoma nao. Sasa hiyo siku Mungu akataka tu kutudhihirishia kwamba hatusomi brochure bure au kwamba hatuko peke yetu wakati tunasoma hizo brochure. Kwa sababu kuna siku wamerudi, mmoja wapo akasema, mama mimi nimechoka sana, leo sitaki kusoma. Nyie someni wenyewe, mimi nalala. Ambaye ni mkubwa. Nikamwambia no, lazima tusome kwa pamoja. Ni maombi haya kabla ya kulala, lazima tutafakari neno kwa pamoja hata kama kuna ubize. Akasema mama hapana nini, yani tukatofautiana katika hilo. Kwa hiyo matokeo yake yeye akalala, mimi na mdogo wake tukasoma, lakini sio katika ile namna ambayo tumezoea kusoma tukiwa pamoja katika amani. Kwa sababu ilibidi tuingie chumbani kwake tukafanya kitu kama hicho. Lakini cha ajabu, asubuhi yake yule mkubwa anatakiwa amke saa 10:30, ana alarm kwenye simu. Anatakiwa amke saa 10:30 ili awahi kazini, anaondoka saa 11. Kazini ni saa 12 amefika. Yule mdogo anatakiwa amke saa 12, kaweka alarm yake, anatakiwa amke saa 12 ili saa 1 aondoke. Mimi namkaga saa 2 kwa sababu nilikuwa siendi mahali. Kwa sasa hiyo kesho yake mpaka saa 2 mimi naamka, ndo nakuta wengine wote hamna aliyoamka. Yaani ndo nikawaamsha. Ambaye alitakiwa amke 10:30, alamu imeita hakuisikia. Aliyetakiwa amke saa 12, alamu iliita hakuisikia. Mimi nimeamka saa 2 ndo nawaamsha. Wote nilivyowaamsha, wote walielewa kwamba ni kosa tulilolifanya jana yake.
Amen.
Na waliangalia simu wakaona kweli alamu ziliita. Alamu iliita, lakini mbona hatukusikia? Kwa hiyo wakaanza kupiga simu kuomba msamaha huko kazini na vitu kama hivyo na kuondoka. Na jioni yake ilibidi tukae kwa pamoja na kuomba toba na rehema na utakaso na kutengeneza na Jehova wetu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Shangilie Bwana Yesu. Endelea Mama Azu.
Kwa hiyo somo la brochure hapo likawa limeeleweka, kwa wakawa wanaendelea sasa kusoma hizo brochure. Ushuhuda mwingine nilivyoenda sasa, kama nilivyosema kazi zao kule lazima uishi na ukuwa unafanya kazi. Niliwakuta wanafanya kazi za, kuna kazi inaitwa car wash, kuosha magari. Na kule kuna kuosha magari kama huku, kuna kuosha magari kwa mashine na kuna kuosha ile kwa mkono. Lakini wao walikuwa wanafanya ile ya kuosha kwa mkono ambayo ni ngumu. Kama nilivyosema kuna wa miaka 19, mwingine miaka 22. Kwangu mimi naona bado ni wadogo. Wanafanya zile kazi, wanarudi saa nyingine wameloa, nguo zimeloa, viatu, miguu fungus.
Wamechoka. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi bado nikiwa pale, Mungu akawabadilishia kazi. Huyo mkubwa alikuwa ameenda tangu 2018. Mimi nimeenda 2022. Kwa hiyo kafanya hiyo kazi kwa muda huo, lakini ndani ya muda mfupi akawa amebadilishiwa kazi. Akapewa kazi ya umeneja kwenye sehemu ambayo ni ya fast food. Kila siku jioni alikuwa anarudi na makuku na machipsi
Hapo kidogo Mama Azu. Mama Azu taratibu. Tupeleke taratibu. Kwa hiyo ametoka kwenye kuosha magari, ile kuosha kwa mikono.
magari.
Amen. Alafu akaenda kuwa
Akapewa kazi ya umeneja kwenye sehemu ya fast food.
sio kwenda kuosha tena mashine.
Haoshi na mashine na
Yaani hakwenda kwa steps, hakukuwa na process.
yani aliruka hatua nyingi tu, akaenda hatua nyingine ambayo alikuwa vyakula vile vikibaki hawamwagi.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anarudi na saa nyingine litrei likubwa limejaa hizo makuku hayo na machipsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa kuwa ni Mungu amekuwa akitenda waziwazi hadi watoto wenyewe wanaelewa kwamba wanasema mama, hapa sio kawaida. Yaani ungejua nilivyo struggle hata kuipata hii kazi ya car wash. Alafu wewe umekuja yani kirahisi tu nimepewa hii kazi nyingine. Kwa walikuwa wanaona, wanajua kabisa ni Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo process imekuwa ikiendelea hata sasa hivi wako kwenye kazi nzuri zaidi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mmoja wapo ni salesperson, ana uhuru wa muda, ana uhuru wa ameoa na vitu kama hivyo. Yaani kuna vitu vikubwa Mungu amezidi kuwafanyia katika maisha yao. Kama nilivyosema kwamba ameenda 2018, mimi nimeenda 2022. Kuna siku akaniambia mama, twende, let's go somewhere. Tukaenda, kumbe amenipeleka kwenye sehemu anauza nguo. Alikuwa na gari yake ndogo inaitwa Mini Cooper. Huyo mtoto wangu wa kwanza alikuwa ameshanunua gari akiwa kule, lakini ni gari kanaitwa Mini Cooper, kama gari ambayo anatumiaga Mr Bean vile vidogo. Lakini hata hicho mimi niliona namshukuru Mungu kwa sababu bado ni kijana kumiliki gari ugenini, sijamsaidia chochote. Yeah, kwa hiyo alikuwa na hilo gari ya Mini Cooper. Tukaenda kununua nguo, tukaingia ndani ya duka, kaninunulia nguo. Nashukuru sana Mungu kwamba nimeishi kushuhudia mtoto wangu ananunulia hata nguo.
Yeah.
Na kumbuka hao ni watoto ambao nimewalea nikiwa kama single mother tangia akiwa huyo wa kwanza akiwa kama miaka 5. Kwa hiyo nikawa namshukuru sana Mungu, lakini ameingia kwenye gari anawasha, gari haiwaki. Anawasha gari haiwaki. Nikasema sasa ndo nini hichi? Kwa hiyo ghafla ikageuka kwamba gari imeharibika, haiwaki. Lakini tukiwa pale anajaribu nini, watu wanapita wanampungia. Nikashangaa mtoto wangu ameshakuwa anajuana na watu kule, kashakuwa mwenyeji. Nalo nikamshukuru Mungu.
Amen.
Anyway, to cut the story short ni kwamba ile gari ilivyopelekwa garage matengenezo na nini, mtoto wangu akasema, lakini mama, mi gari siipendi sana. Mimi natamani gari mpya. Nikamwambia gari mpya, unajua hata Tanzania hatununuagi magari mapya, tunanunuaga used. Akasema mimi ndoto yangu ninunue gari mpya. Tena natamani gari iwe ya blue. Kama yani rangi yake anayoipenda ni blue. Kwa hiyo tukaanza kwenda kwenye mashowroom ya magari. Si sehemu ya Mitsubishi, si sehemu ya Toyota, si sehemu ya Honda huko Marekani. Mimi moyoni nasema huyu mtoto ana imani, lakini hajui kwamba sio rahisi kununua magari mapya. Lakini namshukuru Jehova Wedi. Kuna siku tunaenda kwenye kampuni ya Honda, mimi natamani nimwambie mtoto wangu kwamba tusiende, yani usihangaike, tusubiri tu. Lakini moyoni nikawa nashuhudiwa na Mungu kwamba wewe siku zote haujakuwepo hapa nchini na mimi nimekuwa nikiwatunza hawa watoto. Kwa hiyo wewe muamini Roho Mtakatifu anayetenda kazi ndani ya mtoto.
Amen.
Kwa hiyo tukaenda, nikawa nimekaa kimya siku hiyo, nikawa si contribute chochote. Kwa hiyo tumeenda, tunamshukuru Mungu, akanunua hiyo gari ambayo ni Honda na imekuwa manufactured mwaka huo huo.
Hebu tupigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mama.
Na ilikuwa ni mwisho wa mwezi, mwezi wa 10. Yaani vitu vilienda haraka. Kwa hiyo tukamshukuru Mungu kwa kumwezesha, kumpa haja ya moyo wake, na imani yao ikazidi kuongezeka.
Na wakawa wanasema mama, kweli una Mungu, kweli umekuja na Mungu. Na mimi nikiwa namshukuru Jehova Wedi ambaye ndiye anayetenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kingine, nilipoenda walikuwa wanakaa nyumba ambayo ni basement. Kwa watu ambao wanaweza kuwa wanazijua nyumba basement, ina maana zinakuwa chini ya ardhi. Kule nje unakuta kuna nyumba iko basement, afu ndio ya katikati, afu kuna gorofani. Kwa walikuwa wanakaa nyumba ya basement. Mazingira yale, kuna wakati hata mimi nikiwa niko kwenye nyumbani wameniacha usiku, nikasikia risasi. Kwa nchi ya wenzetu risasi kwao sio kitu cha ajabu. Kwao ni neighborhood au ni eneo ambalo ujirani wake sio mzuri. Kwao walivyorudi nikamwambia, mbona huku kuna marisasi, watu wanapiga risasi. Siku nyingine natembea, kuna baba mmoja akaniuliza, samahani, kuna ndugu yako yote amepotea? Nikamwambia hapana, kwa nini? Akaniambia kuna mtu ameokotwa hapo, amekatwa nusu, kichwa upande wake na miguu upande wake. Nikamwambia hamna mtu aliopotea. Kwa hiyo yalikuwa ni mazingira ambayo sio mazuri, mji wa Chicago. Lakini namshukuru Mungu, baada ya mimi kuondoka, lakini wamehamia nyumba ambayo iko kwenye mazingira, ujirani mzuri, kwenye eneo ambalo wanakaa watu ambao wana ustaarabu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kugusa familia yangu, watoto wangu kwa namna hizo mbalimbali. Wanamshukuru Mungu wa mahali hapa, Jehova Wedi. Wamemuona Mungu, imani yao imeongezeka. Nao wameanza sasa kuwa zaidi, kusogea zaidi kwenye mambo ya Mungu. Kama huyo mkubwa alisema, aliintroduce kazini kwao, sijui kusoma Bible, lunch time kufanya maombi na vitu kama hivyo. Yaani kuna namna ambavyo Mungu amezidi kuwavuta kwake, na mimi namshukuru. Jambo jingine kama huyo wa kwanza nilivyoenda, alikuwa ametoboa masikio, anavaa hereni, ni wa kiume, ana rasta, dreadlocks. Na ukimwangalia kwa haraka unaweza ukasema sio yule ambaye mimi namjua. Lakini namshukuru Mungu, with time sasa hivi amenyoa nywele zake, yuko vizuri, havai hereni tena.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana Yesu. Tunaweza tukaangalia kwenye skrini. Naona jinsi alivyokuwa kijana handsome kabisa. Pigie Bwana Yesu makofi. This is a spiritual transformation, ni kitu kikubwa sana, ni mabadiliko ya kiroho. Kila siku Baba anatuambia mahali hapa kwamba maisha yako rohoni. Amen. Amepokea kwanza rohoni. Naamini hili jambo lilitokea wakati mama akiwa amesharudi Tanzania, lakini alichokiacha kule mama kimeendelea kufanya kazi mwenyewe, akaenda kufanya mabadiliko kwa sababu tayari rohoni alikuwa amekwisha kupokea mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Azu, kabla hujaendelea, huyu ndiye ambaye sasa hivi anawasomesha wenzake Biblia kazini. Aha. Kwa nini upige makofi sasa? Kwa nini umshangilie Bwana Yesu sasa? Jitahidi tu kufikiria, mimi na wewe tujitahidi tu kufikiria kutoka kwenye hatua hii, ile hatua ya kule ya kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Na kupiga injili ofisini wakati wa lunch. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mama Azu, unaweza kuendelea.
Ya, kwa namshukuru Mungu sana kwa kuwagusa hao watoto wangu. Hao ni wawili ambao nimewazungumzia ambao wako Marekani, lakini kuna mmoja Azu ambaye yuko hapa. Namshukuru Mungu pia kwa neno la kinabii ambalo alipewa katika madhabahu hii ya kwamba ana call ya Mungu. Ninaamini naye kuna kitu, kuna hatua nyingine zaidi na zaidi Mungu anazidi kumsogeza kwake. Na pia namuona katika imani yake amebadilika sana kulinganisha tulivyoanza kuja mahali hapa na hata sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie kwenye skrini jinsi ilivyokuwa siku hiyo wakati mtumishi wa Mungu anampa kijana wake prophecy.
I saw you.
Nimekuona wewe.
You are very young.
Ukiwa mdogo.
At the age
katika umri
maybe 5
wa miaka 5
almost 7 years
au 7 hivi.
This woman,
mwanamke huyu,
she was praying and dedicating. How many sons you have?
Una watoto wangapi?
I have 3 sons.
Na watoto watatu.
3 sons. You have 3 sons, right?
Yes, watoto watatu wa kiume.
I saw you, you were dedicating
Nimekuona ukiwaweka wakfu watoto wako kwa Mungu.
your sons to God. But after dedicating your son to God,
Lakini baada ya kuweka wakfu watoto wako kwa Mungu,
I saw there was a Bible
nimeona kulikuwa na Biblia ilikuwa inashuka
was dropping the place you are.
kwenda kwenye eneo ambalo wewe upo.
After that Bible,
Baada ya hiyo Biblia
I realized
nimetambua kwamba
there was one of the son,
kulikuwa moja kati ya watoto wako
that Bible dropped in his mind.
Biblia ile imeingia kwenye akili yake.
Number one, I saw number two.
Nimeona namba moja, nimeona namba mbili.
I saw number two.
Nimeona namba mbili.
Number two, I saw Bible
Namba mbili nimeona Biblia
hitting on the head of number two.
ikipiga kwenye kichwa cha namba mbili.
Number two son.
Mtoto wa pili.
Number two son.
Mtoto wa pili ndio huyu.
Number two son. Hitting the Bible there.
Biblia imepiga pale.
Ndio huyu, anampenda Mungu sana. Ananipenda mimi na anampenda Mungu sana. Ana upendo sana in general.
And I asked God,
Na nikamuuliza Mungu, maana yake nini?
what the meaning of this? I've chosen him for me.
Nimemchagua huyu kwa ajili yangu.
Thank you, Jesus.
So, when I was praying in the room,
Kwa hiyo nilipokuwa naomba katika chumba,
I saw it. I've chosen him for me.
ona, nimemchagua huyu kwa ajili yangu.
I saw the Bible.
Thank you, Jesus.
I've chosen him for me.
Nimemchagua huyu kwa ajili yangu.
So,
Kwa hiyo
do whatever you do.
fanya kila unachofanya,
Whatever you will do
chochote utakachofanya kama mwanadamu,
as a human being, you cannot escape
huwezi ukakwepa nguvu ya Mungu.
the power of God.
Yes, Prophet.
So go wherever you go.
Kwa hiyo nenda popote unapotaka kwenda,
But God will use you by force.
lakini Mungu atakutumia wewe kwa nguvu.
Yes, Prophet.
You cannot escape.
Huwezi ukakwepa.
You have a call of God.
Una wito wa Mungu.
Yes, Prophet.
So you, in your life, nothing you will do to prosper.
Kwa hiyo wewe kwenye maisha yako hakuna utakachofanya ukafanikiwa.
You are appointed.
Wewe umechaguliwa.
Yes, Prophet.
I saw the Bible
Umeona Biblia
hit number 2 son.
imempiga mtoto wa pili
Yes, Prophet.
It was in the room.
kwa kwenye chupa.
And your mother was dedicating. Do you know the prayer that you were praying? Dedicating to your son to God.
Ya, kwa sababu kama unavyosema hiyo akiwa miaka 5 ambayo ni kama 2005 na 6, nilikuwa tayari na mimi nimeokoka. Kwa hiyo nilikuwa niko na watoto na nawakabidhi sana kwa Mungu. Na kila mara nawaambia they have a father who is the Almighty God. Na among my 3 sons, huyu ndo alikuwa na yuko very close na mimi, na ninacho feel anakuwa na feel, na yani alikuwa na moyo wa tofauti, na kila mahali walikuwa wananiambia huyu ana kitu cha Mungu, ana kitu cha Mungu. Tangia hata nyimbo zangu za Injili, watoto wengine saa nyingine hawaji, yeye anakuwepo. Na vitu vingi anavyo vya kimungu. He's a man of God.
May God fulfill his mission in you.
Amen.
Mungu atimize mkakati wake
Amen.
In the name of Jesus Christ.
Thank you, Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
I command any kind of mission of devil upon your life
Let your will be done today.
Naamuru kila mkakati wa shetani kwenye maisha yako
Let him start a new chapter today.
to stay away in the mighty name of Jesus Christ.
kae mbali nawe katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
The will of God will be stronger and stronger and stronger in you, in your life.
Mapenzi ya Mungu yatakuwa na nguvu na nguvu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. This is a word from the Lord.
Amen.
Hili ndio neno kutoka kwa Mungu.
Amen. Amen. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa hiyo kama mtumishi alivyotoa neno la unabii kwa habari ya ana kitu cha Mungu, nikaendelea kutafakari, nikakumbuka hiyo 2006 kuna very serious prayer pia tulifanya tukiwa nyumbani na hawa watoto wangu, na mmoja wapo nilikuwa na hawa pia alikuwepo mmoja wapo alikuwa ni huyu mwimbaji Angel Benard. Tulikuwa wote pamoja, tukamwomba, nikawa nawaambia kila mtu sema unachotaka Mungu akufanyie, na naamini Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Jehovah Word, Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, Mungu wetu, Mungu wa madhabahu hii. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watendakazi wote wa mahali hapa.
Amen.
Na marafiki na washarika wote wa mahali hapa.
Amen.
Yaani namshukuru Mungu sana kwa hii neema, kwa sababu imetufanya na sisi wengine kuja kupokea baraka. Kwa mfano kama mimi nimeokoka miaka mingi, lakini haya mabadiliko au haya mambo Mungu anayoyafanya, naona anayafanya kwa muda mfupi, anafanya mambo mengi sana. Kwa habari ya mimi binafsi pia nilikuwa na afya, ni kibonge ndio, mpaka sasa hivi ni mnene, lakini nilikuwa kama nimezidisha. Manake kama kule Prayer Mountain tukitaka kwenda sehemu yetu ya vyumbani kuna ngazi. Yaani zile ngazi ilikuwa inabidi nipande moja niweke miguu yote miwili, nipande ya pili niweke miguu yote miwili. Yaani kwa siwezi kupanda ile moja kwa moja. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi napanda, nashuka kwa kukimbia. Ninatembea kutoka kantini hadi kule bila kupumzika. Nilikuwa ninachoka sana, yani nilikuwa na uzito wa ziada. Kwa hiyo najua kuna vitu Mungu anaendelea kushughulikia ndani mwangu na ambavyo vinaathirika hata katika afya yangu, na tuzidi kuombeana.
Amen.
Amen.
Kabla hujarudi kukaa, najua unayo mengi ya kuambia watoto wa Mungu kwa yale ambayo Mungu ametenda kwako na kwa vijana wako ukiwa kama mama, lakini kwetu sisi sote kwa ujumla, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, neno lolote ile ambalo amekusudia utuambie, tunaomba kusikia.
Mimi ningependa kuwatia moyo kwamba Mungu ni mwaminifu. Haijalishi inaonekana ni muda gani mrefu kiasi gani, au haijalishi changamoto inaonekana ni kubwa kiasi gani, kwa sababu kama mimi kama mzazi na watoto kuwepo nje, afu nchi kama ile, kiukweli nilikuwa naona kama yani nimenyanyua mikono, sina cha kufanya. Lakini nikakuta hawanywi pombe, hawavuti bangi, hawafanyi, yani nikamshukuru Mungu. Ni Mungu anashughulika na mambo yetu. Tukiendelea kukaa kumwamini Mungu, kumtumikia Mungu, Mungu anasema, neno la Mungu linasema tukimtumikia Mungu, yeye ni Mungu anayejishughulisha sana na mambo yetu. Kwa Mungu mwenyewe atatushindia katika yale ambayo sisi hatuna jinsi ya kuyafanya. Na katika ile Mithali 30 mstari wa 5,
Tasoma Mithali 30 mstari wa 5 anasema, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio.
Kwenye Kiingereza anasema God fulfills all his promises and he is a refuge to those who trust in him. Mungu atatimiza neno lake, analitimiza na ni mwaminifu kwa wale wanaomkimbilia, anatuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa natamani kama wana familia Power of God Family Ministry na wote wanaotutazama, Mungu ni halisi, tukimwamini yeye ni mwaminifu. Hata mahali ambapo sisi tunakuwa kama tumeonekana kukata tamaa au tunaona mazingira hayaonyeshi dalili, yeye anafanyaga njia ya kutengeneza mazingira ya kufanya mapenzi yake yatimie, kulitimiza neno lake. Na Mungu atusaidie katika hilo. Amen.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.